Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu sana jamani kwa ajili ya nafasi huu. Ni wakati wa neno la Mungu na tutaenda kwenye neno la Mungu. Kitabu tunachosoma ni kile cha Wafalme wa Kwanza. Kitabu ni kile cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 17. Tutasoma mstari mmoja tu ule wa kwanza pale. Najua liko jambo Mungu anataka tujifunze pamoja mchana wa leo. Alafu uzuri wa hili church kuna maprojector mwanawane yanaweka vitu live, kwa hiyo sio lazima usomee kule, unaweza katumia hapa na nyinyi mnaona kwa huko. Amen. Viko vitu vya kujifunza wakati tuko mahali hapa, tumejifunza vitu vingi, tutaenda kuviongezea kule tukirudi Free Church. Kama umepaona sema amen. Kama bado sema Mungu nisaidie. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ya 17, soma ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Baba Mungu, libariki neno hili. Asante Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, ukatufundisha sasa. Katika jina la Yesu ninaomba, nisaidie kusema amen. Haleluya, watu wa Mungu. So nataka kwa dakika chache nizungumze juu ya ujumbe ambao nimeandika jina la ujumbe huo, tumia prayer bank yako. Kama unaandika, andika ujumbe unaosema tumia prayer bank yako. Wangapi wanaijua power bank? Power bank kale kadude tunachajigi alafu nakuja unachajia simu baadaye chaji ikiisha. Mnakajua kale? Hebu kama mnakajua nipungie hivi mkono. Haleluya. Sasa nataka kuzungumza kwa habari ya matumizi ya prayer bank yenye muundo wa power bank. Sizungumzie kama mabenki haya ma CRDB, iweke kwenye kapicha ka power bank, utanielewa vizuri zaidi. Haleluya. Sasa ninachozungumza, nazungumza kwa habari ya matumizi ya prayer bank yako. Kila mmoja aliyoko mahali hapa unayo prayer bank. Na jambo jema nimejisikia vizuri kusikia mahali hapa ya kwamba kuna maombi yanayoendelea ya siku 40. Ni kitu kizuri sana hicho. Lakini umewahi kujiuliza kwamba maombi ambayo mnaomba kwa siku 40, je, kuanzia maombi ile siku ya kwanza hadi siku ya 40 ni mnaombaga tu hivyo vitu na kupokea hizo siku 40 kiasi ambacho mkimaliza siku 40 mmemalizana na hiyo biashara, inabidi tena mfunge nyingine 20 muombe vitu? Umewahi kuanza kuna kitu cha namna hiyo? Sasa ukweli ni kwamba kwenye haya maombi ya siku 40, maombi yote ambayo mnayaomba haya yanaenda kuwa kwenye ka power bank ka kiaina ya prayer bank. Sijui kama unanielewa. So kuna ka prayer bank ndani ya kila mtu ambapo kwa kadri unavyoingia kwenye maombi unazidi kukashindilia, kanajaa, kanajaa, kanajaa. Shida ya watu wengi hawajui kutumia sasa hizo prayer bank walizonazo once wanafika kwenye jambo ambalo linahitaji kufanya kitu. Hapo ndio shughuli inaanza. Tukichukulia mfano rahisi kwenye hizi benki za kawaida, benki kubwa tulizonazo, ukiweka akiba ya fedha pale benki na usiende kuitumia, itabaki kitu hapo. Haleluya. Itakuwa inakaa tu, iko ni yako kabisa, iko kabisa, ila uitumii, ipo. Ndivyo ilivyo kwenye haya maombi. Tunaomba siku 40. Jiulize, umeshafunga na kuomba maombi mara ngapi tangu umeokoka mpaka leo? Na umeshawahi kutumia mara ngapi hiyo hazina ya maombi ambayo umekuwa ukiomba kwa huo muda wote? Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunapita kwenye vitu vigumu na tunashindwa kutumia mamlaka na uwezo ambao uko tayari umeshaandaliwa. Kwa sababu hivi vitu jamani vimekaa kwenye utaratibu. Haleluya. Unajua ukijifunza kuhusu huyu Mungu anavyotenda vitu, ndio hapo unashangaa. Ndio maana mimi kwenye maisha yangu nimejiwekea kanuni. Sio haijaandikwa hivyo kibiblia, lakini kuna vile vitu unavisoma kwenye Biblia alafu unavielewa alafu unajiwekea utaratibu. Let's say mimi binafsi katika kitu niliwahi kukataa ni kuishi jirani. Hapa unaona uzuri wake, hapa tuko na madokta wengi. Haleluya. Mimi na utaratibu wa familia yangu haturuhusu kuishi jirani na duka la madawa. Haleluya. Pharmacy. Sisi kwa utaratibu wa mimi na familia yangu haturuhusu Ni bora si tuhame. Once kuna mtu ana kiwanja cha jirani amekuja kufungua eneo la kutengeneza majeneza, ni sisi tutahama kama uwanja ni wake, tutabadilisha kwa sababu Mungu ametupa nyumba zaidi ya moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu hawa watu wenye pharmacy, ulishawahi kujiuliza maombi yao mbele za Mungu wanaombaje? Haleluya. Na utaratibu wa Mungu, Mungu ni Mungu wa haki. Unalikuta lenye duka la madawa ndio liaminifu mbele za Mungu, linatoa mafungu ya kumi, masadaka ya shukrani, alafu naambia Bwana umefungwa kwa maneno ya kinywa chako, ulisema utabariki kazi za mikono yangu. Ndio hii sasa pharmacy, fanya kazi ili auze huyo raia mwenye pharmacy. Unaelewa kinachofuatia? Lazima mtu aumwe, na haiwezekani uwe una pharmacy forest utegemea ataumwa mtu wa Mbalizi ndio aje anunue dawa hapa. Ai, kuna mafamasi mangapi huko? Maana yake ni lazima hizi nyumba zinazozunguka pharmacy hizi ndio lazima waumwe, kwa sababu ndio itakuwa rahisi kuja ili kazi za mikono ya mwenye pharmacy zifanyaje? Sijui kama kuna mtu ananifuata vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa basi, kama ndio hivyo, option ziko mbili. Either wote mnakomaa kwenye maombi siku 40, mwenye pharmacy yuko na wewe una pharmacy, mnakaa jirani, uko mbele za Bwana, anaomba, unaomba, umesema utanilinda, utaniponya, uko mbele za Bwana. Mjamaa akiomba inabidi Mungu apate shida ya kuloketi wagonjwa watokee upande gani, kwa sababu wewe umeahidiwa afya, ndani yako unaye uzima. Sasa mimi ndimi njia, kweli na uzima ndani, maana lazima uwe mzima, amesema. Na huyu ameambiwa atabarikiwa kwenye kazi za mikono yake. Ngoma zinagongana. Hawa ndio wababe wa kiroho, mpo wote church, ngoma draw, omba na mimi naomba, tunaenda sawa mbele za Mungu. Haleluya. Lakini lenye duka la madawa ndio lipiga prayer lizuri. Wewe unakuja kwa kubipu, unachungulia namba ya watu kanisani, ndio unakuja. Mshua anakuangalia anasema subiri uone show. Mimi naanza kumjibu huyu. Haleluya. Na mimi nina uhakika wataalamu madokta mko hapa. Ili mwenye duka la madawa apate neema ya kuongeza maduka mengine, huwezi kuomba maombi ya kuuza Panado. Haleluya. Mpaka uuze Panado, Panado inauzwa 100. Mpaka uongeze pharmacy ya pili ni leo. Naomba magonjwa, Baba gusa watu waumwe moyo kutoboka, lidawa la kutoboa moyo, kopo la 700. Yani unaomba, sijui unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba mavitu mazito ili unajua kuna wakati mmoja nilikuwaga church Mito ya Baraka. Sasa niko pale church. Unajua ile wakati amesema mzee wa kanisa hapo wakati anazungumza kwenye matangazo, akasema kuombea nyumbani unaweza ukajitia moyo. Mimi nitaombea nyumbani. Hey, mwana wane, ujake church kwa sababu hapa kuna wakati ka appetite kanashuka kakuomba, afu unasikia chuma kinavyofunguka hapa na wewe unarudi kwenye mood ya kuomba. Kuna mtu pembeni anaomba mpaka wewe unajisikia kuomba. Ndio raha ya kuwa church. Haiwezekani useme tu mimi nitaombea nyumbani, mimi nitasali kwani nyumbani kitu gani? Bwana amesema popote walipo watatu wawili, si nyumbani tuko saba. Hey, maana wana kuna tofauti. Haleluya. Tunapoazimia pamoja kugonga 40 njogo hapa, kuna vitu vinafunguka ndani ya hizo siku hata kama wewe hujatamka. Sasa nikiwa kanisani mimi naomba, alafu kuna wakati ufahamu wa kawaida wa kuomba ukakata kabisa, yani ufahamu umeondoka, alafu uko kimya tu. Sasa na unaelewa mchungaji ni yuko mbele na amesema tufumbe macho. Kwa hiyo ni ile mnaomba mmefumba macho. Sasa ufahamu wa kuomba umekata. Alafu kuna raia yuko kwa hapa. Unajua mpaka unatamani ufungue macho uone the way jamaa linatamka mavitu. Unajua kuna wakati wewe unaomba vitu Big G, Baba katika jina la Yesu nisaidie chilinga. Unaomba vitu tu rahisi rahisi. Kuna watu wanaomba mambo manene kiasi ambacho unatamani ufungue umwangalie huyu mtu anaomba mavitu mazito, huyu ni wa type gani? Lakini mbaya kuliko vyote, inawezekana umewaona watu wa namna hiyo au umewasikia watu hivyo kanisani, lakini ukimuangalia muonekano wake na maisha anayoishi leo, unaweza useme huyu ni bingwa wa kuomba, na mbona anaomba na hatuoni tofauti kwenye maisha yake. Ngoja nikwambie, wakati wote watu wako mbele za Mungu huwa wanatengeneza prayer bank zao. Inakuwepogo time moja tu ambayo anaenda kugusa ile prayer bank juu ya jambo analolihitaji, litakosti wengine miaka 5, na yeye afanye dakika moja na vitu vitokee, na watu waanze kujiuliza imekuwaje ikatokea. Iko hazina ambayo tunahifadhiki maombi yetu, na shida ni hatutakagi kuzitumia hazina hizo. Sasa angalia, tumesoma habari za mwanaume mmoja anaitwa Elia.
Maandiko yanasema, yani kwenye kitabu cha Wafalme story inaanza mpaka inashangaza. Biblia inasema hizi ni nyakati ambazo Israeli walikuwa wamebadilika. Wameacha kumwabudu Mungu wa kweli, wamejiibulia Mungu wao, kwa sababu mfalme Ahabu ameoa mwanamke anaitwa Yezebeli, na Yezebeli ameintroduce dini mpya ndani ya nchi inaitwa Baalism, na Mungu wao wanamuita Baali, na wao wanajivunia huyo Mungu kwa sababu Israeli iko katika wakati mzuri. Time hiyo ni watu wanalima, wanavuna, wanapanda, wanavuna kwa wingi. Na wao wakaanza kutangaza kama Mungu bahari, maana yake ni Mungu anayeleta mvua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nchi nzima ikabadilishwa. Wafalme wakaanza kuelewa vile vitu vinafanywa Israeli wa pembeni. Wanasema kweli huyo ndio Mungu bahari anayepaswa kuabudiwa. Now watumishi wa Mungu Jehova wakaanza kuwindwa. Maandiko yanasema wengine wakauliwa, wengine wakakimbia, wengine wakaenda kufichwa. Story inayokiki mjini ni Mungu Baali. Hakuna nabii anasema kitu, hakuna sijui prophet anasema kitu, hakuna askofu anasema, kila mtu kapiga kimya. Ziko time za namna hiyo. Wale ambao mnawategemea kwamba tukifika kwenye wakati fulani hawa ndio watakaoinuka kutoa matamko na sisi tuendelee kuenjoy life, wanapiga kimya. Wote wakanyamaza. Story ni Mungu Baali, Mungu Baali, Mungu Baali. Mungu Baali ndio analeta mvua, ndio analeta mvua, ndio analeta mvua. Wote sasa wameshaanza kuamini dini mpya ya Baalism ndani ya nchi. Biblia inasema kwenye Wafalme wa Kwanza 17 huo mstari wa kwanza, maandiko yanasema akaibuka mwanaume mmoja anaitwa Elia. Elia anachomoka from nowhere. Yaani ni kajamaa kanainuka kwa mara ya kwanza na kanamfesi mfalme wa nchi. Na kanamfesi kwa maneno mazito. Hapa ndio walokole ambapo show inaanziaga. Unaweza kumfesi, tuache mambo ya mfalme, mwenyekiti wa kitongoji. Unaona kabisa kuna kitu mtaani kwenu kinavyoenda ndivyo sivyo. Wewe unamwamini Bwana. Umeshawahi kumface mwenyekiti wa kitongoji? Umwambie no, hichi unacho introduce akikliki. Sisi tunamwamini Bwana na sisi tutamtetea Bwana. Wote tupo kwenye mtaa huu, lakini hiyo story ulioileta mwenyekiti, nataka nikwambie hutafanikiwa. Kuna mtu anaweza kubavu wa namna hii. Sasa chuma kimemfuata mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Elia Mtishbi. Na hii Tishbite, ukisoma kwenye Biblia, hiyo Tishbite, wasomi wa Biblia wanatafuta hako kaeneo mpaka wanapata nako shida ka Tishbite, aka kijiji ka kijiji gani? Kwa sababu jamaa limechomoka kutoka kwenye kakijiji ambako hakana address yoyote ya maana. Ukikapitia pitia kwenye ramani yakaonekana, lakini kuna karaia kametoka hapo kijijini kameenda kumface mfalme. Nataka nikuambie wewe ulioko kwenye ibada ya leo, haijalishi familia unayotoka au ukoo wako, ndani yako una uwezo wa kuamuru vitu ambavyo mafamilia makubwa yalishindwa, watu wenye uwezo walishindwa. Wewe una uwezo wa kubadilisha utaratibu. Sema amen. Hey, mwambie jirani yako tumia prayer bank. Nijisikia kama nishuke shuke niwe nawaona kikaribu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize nikwambie vizuri. Nao maandiko yanasema ikafika time hilo Elia linatokea likamface mfalme. Kabia, sikiliza mfalme, kama Bwana aishivyo ambaye mimi ninasimama mbele yake, hapa kwenye nchi hii hakutakuwa na mvua, number 1 and number 2, wala umande. Labda angesema hamna mvua, angejifariji kwamba eke tutakiumande umande kikija angalau tutachuma. Hakuna mvua, hakuna umande, sio hadi kwa neno la Mungu, hadi kwa neno chuma kinaondoka. Kimemaliza kusema kilichosema kinaondoka. Ahabu hata kama hatukuweko tunakadiria, atakuwa aliwauliza wapambe wake, who is this guy? Huyu ni nani? Anawezaje kuja kuniambia hivi mimi hivi ananijua vizuri? Kijamaa kimeondoka, kimeshatamka hilo neno. Na labda kulikuwa na wingu wingu juu inakaribia kunyesha. Wakashangaa wingu kama linasukumwa na upepo hivi, likaondoka. Siku ya pili hamna mvua, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, wiki, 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 mwezi, mwezi, mwezi. Kwa neno la Elia. Ukisoma haya maandiko yanakupa ujasiri wa kuelewa wewe mtu wa Mungu uliopo nyumbani mwa Bwana, ya kwamba ndani yetu sisi tunayo mamlaka ya kubadili utaratibu wa kawaida na Mungu akaheshimu, ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini maswali ya kujiuliza ni kwamba aka kajamaa ka Elia, huu ujasiri wa kwenda kuzungumza yale maneno kaliupata wapi? Utaona kanisani wapendwa wengi wakati wa maombi, Baba, kwa jina la Yesu ninakuja mbele zako kama Elia Mtishbi, nami ninazungumza juu ya jambo fulani. Mwana wane, shughuli ijaanzia pale alipotamka. So tukienda deep tunaona shughuli akianzia jamaa anapotamka. Kabla ya kutamka kuna shughuli ya ziada kajamaa kaliifanya ndio kakaja kutamka. Lakini kwenye Wafalme wa Kwanza 17 anaanza kutuambia tukio wakati linatamkwa na hatusimulii before kutamka. Lakini kwenye kitabu cha Yakobo, niweke hapo Yakobo, mtumishi wa Mungu. Niweke Yakobo 5 hapo. Tuangalie kwenye Yakobo, angalau jamaa anatufafanulia kutuelekeza vizuri kwamba kuna kitu kilitokea kabla ya kajamaa kamekuja kutamka hapa. Kuna kitu kilitokea kabla ya hapa. Yakobo sura ya 5 na mstari wa 17, Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Hebu sema akaomba kwa bidii. Aliomba maombi gani? Hebu tusome wote hayo maneno hapo kama yanaonekana kwenye project. Amesema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Aliomba nini? Mvua isinyeshe. Nao kwenye Wafalme wa Kwanza 17 tunaona Biblia inasema Elia akamfesi Ahabu akamwambia hakutakuwa na mvua wala umande. Tukio limefanyika. But kwenye Yakobo anatuambia tukio kabla ya kumwambia Ahabu. Anasema aliomba kwa bidii mvua isinyeshe na mvua haikunyesha. Kumbe kuna kuomba kwa bidii kulikofanyika kabla ya tamko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo alichokifanya Elia mbele ya Ahabu ni kutumia prayer bank ambayo alishaomba, kwa sababu maandiko hayasemi ni lini aliomba kwa bidii. Lakini inawezekana ni miezi mitatu kabla, mwaka kabla, haijalishi, lakini aliwahi kuomba kwa bidii. Anasema, Bwana, ninatamka mtumishi wako mvua isinyeshe. Alafu anaondoka, anatokea mbele za watu, ndio anaachia hayo ma declaration. Unasema, unasikia watu sema, ninanena, ninatamka. Kabla ya kutamka hilo jambo umeshalishindilia, limeshajaa huku, ulishalizungumza na Bwana huku kwenye siku 40, ushamsii Bwana ndani ya siku 40. Halafu ndio unavyotokea ofisini ambapo walikuwa wanakusumbua kichwa ofisini, unaenda kutamka vitu ambavyo tayari ulitembea navyo siku 40 za maombi. Unaenda kutamka vitu na unashangaa vinatokea. Watu wanasema umewezaje kusema tu na vitokee? It's not about kusema na vitokee. Kuna shughuli ilianza huku siku 40. Tulimtafuta Bwana ndani ya siku 40. Tuliacha kula siku 40 tukimsii Bwana juu ya mambo mengi. Na unapoenda kuamuru vitu lazima vitokee. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nakwambiaga hakuna wakati ambao shetani anajiinuaga kama siku za mfungo. Yaani siku za mfungo ndio mialiko inaanza. Haleluya. Umesikia vile ambavyo mchungaji anasema. Yuko kwenye mfungo ndio hizo siku 40 zimeangukia kwenye tukio hili tunalofanya la maadhimisho. Alafu imagine hiyo juzi ameenda ni Usungilo baba ulipokuwa. Usungilo. Ukisikia buffet, huyu ni mkurugenzi. Sasa kuna buffet la kikurugenzi na kuna buffet la, sijui unanielewa. Sasa imagine hilo ni buffet la mkurugenzi ambapo wameambatana waziri mkuu, sijui nani, ama katibu wakuu. Unaweza ukaimagine hilo buffet. Ni nyinyi mnajipakulia. Haleluya. Unajua kuna buffet hata uaminiki kujipakulia, kuna mpakuaji yuko na penye nyama ndio amekaa mtu kauzu kuliko wote. Kwa sababu pale ndio anajua kabisa hapa hapo watu wanafanyaga sana. Na ukipita kwenye mabuffet yale ya hali ya mtu, ukiona tu yani buffet lote lina watu wamejipanga nyuma yake, ujue hilo buffet lina mashaka. Ni la hali fulani. Alafu unakuta kila beseni lina mpakuaji, kasoro beseni moja tu linakaaga mwisho namna hii, limekaa kama lina kitu kama lost hivi, halina mpakuaji. Hiyo ni pilipili mwanangu, mguse jirani, mwambie wanakuachia pilipili ujisevie. Haleluya. Kwenye pilipili hamna mpakuaji. Kajihudumie. Huku kote wameweka watu. Penye pilipili nasema bwana, hapo ukiamua kupiga yote tutamshukuru Mungu kwa ajili yako. Time za mifungo ndio time unasikia za appointment ambazo hujawahi kukadiria.
Wadada, time za mifungo ndio nasikia watu wanaosemaga tunataka kukuoa ndio wanavyotamani kukuauti time za mfungo. Kwa nini? Sio kwa sababu wanakupenda sana, wanajua kile unaenda kukitengenezea kazi kwenye hizo siku 40. So mpango wa adui ni kuendelea kukutesa, kukutumia. So anapambana kukuharibia siku zako 40 ili usifunge. Ukifunga siku 40, nataka nikwambie viko vitu vitafanyika ambavyo hujawahi kuvikadiria. Ukifanya kwa uaminifu, viko vitu. Ukipambana hizo siku 40 utoboe. Hey. Kajamaa kanatoka. Alafu najiuliza swali, kwa nini Elia aende akaseme pale hakutakuwa na mvua wala umande ila kwa neno langu? Kwa nini amesha mambo ya mvua? Ana mention mvua kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa hii mvua inayonyesha anairuhusu inyeshe ni Jehova. Hawa wanasema ni Baali. Huyu Baali mvua anaitoa wapi? Ndio akasema sasa nipige panapouma. Akasema natamka hakuna mvua wala umande. Maana yake kwa lugha nyingine, njoo tubato kati ya mimi na huyo Mungu wenu anayeleta mvua. Mimi namtangazia Mungu wenu anayeleta mvua, haitanyesha sio mpaka Mungu wangu aseme, mpaka mimi Elia nitamke hili neno. Unaweza jamaa atakuwa sasa hii hivi ni huyu anamjua Mungu huyu? Anamjua Mungu wetu huyu? Anawezaje kusema haitanyesha wakati Mungu wetu sisi ndio anayeleta mvua? Na Biblia inasema alipotamka hilo neno mbinguni, nina hakika Mungu akashtua malaika. Hey, nani wamekaa kwenye koki? Pita, funga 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 koki zote. Mbinguni ikawa watu makoki ya mvua na yeye. Hata hatujua kama wameweka makoki, lakini najua mpaka inanyesha kuna kitu kitakuwa kinafunguka ndio inyeshe. Yeah. Funga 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 ga. Kitu kikakata. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisomaga haya maandiko ndio nasikia raha ya wokovu. Yaani raha ya wokovu ndio kujua uwezo wa Mungu ambaye si tunamtumikia, ya kwamba anaweza kutuwezesha kutamka vitu na mbingu zithibitishe. Alafu Mungu wetu ni Mungu anapenda sana ligi. Ni vile tu amjuagi ako ka timing. Mungu anapenda sana ligi. Eneo ambalo watu wanasema ngoja tuone, na we unainuka unasimama unasema basi. Angalia mtu anaitwa Daudi. Haleluya. Angalia mtu anaitwa Daudi. Daudi kilichomfanya ampige Goliath. Wengine walienda, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Samueli anasema Daudi akachukua vyakula kama Yese alivyomwamuru, akaenda navyo kwenye uwanja wa vita. Akatua vyakula, alafu akasema ngoja nikawasalimie ndugu zangu walioko kwenye uwanja. Yaani nikawajulie tu hali. Akaenda eneo la tukio. By the time alitokea pale, maandiko yanasema ndugu zake wakaanza kumsuta. Hivi wewe umefuata nini hapa? Nani asiyejua roho yako? Ndugu hao. Nani asiyejua roho yako? Umekuja ili kutucheka. Hey, na maneno kibao. Hey. Lakini kajamaa kanasema jamani, kosa langu nini? Mimi nimekuja tu kuwasalimia, nimewaletea chakula. Ndio nikasema nije niwasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaposomaga haya maandiko watu wa Mungu, mwage mnaelewa ya kwamba kuna watu hadi ndugu zetu wengine wanajisikiaga vibaya vile tunavyo tokezeaga kwenye viwango vingine. Yaani kwa sababu kajamaa kalikuwa kachunga kondoo, wangetamani kukaona ni kachunga kondoo milele amina. Na wao ndio wanavaa makombati, wanapita namna hii, ndio wanajifanya mwanajeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kajamaa kakaenda eneo la tukio. Biblia inasema kalivyofika eneo la tukio, Mungu alivyo wa timing. Mimi nampendaka Mshua. Mshua ni wa timing, hujawahi kuelewa. Haleluya. Nataka nikwambie hujawahi elewa vile Mungu anagongaga timing zake. Time ambayo kajamaa kamefika eneo la tukio kajaa, ndio time Mungu amerelease kule na Goliath lije. Time hiyo hiyo chuma kinatokea pale. Na Biblia inasema alipotokea Goliath akatukana matusi ambayo amekuwa akitukana siku zote na vijamaa vinakimbia. Biblia inasema Daudi aliposikia mara moja hayo matusi akasema, huyu ni nani anayetukana majeshi ya Mungu aliye hai? Wajamaa wanambia huyo ndio Goliath. Hicho chuma hapa unatuona tuliko huku, huyo ndio anayetusumbua. Alafu wakaongeza na maneno mengine ukisema pia iko ahadi ya mtu atakayepiga huyo anaoa mtoto wa mfalme. Haleluya, vijana ambao hamjaoa. Unapata mwanangu connection ya kwenda kuoa mtoto wa Mama Samia bila posa. Si ndio mfalme? Haleluya. Siku hizi kuna vijana hawataki kuoa mpaka wajue huyo dada ana kazi, ana gari, ana nyumba.
Kuta vijana wako tu chachi mwanangu, ndevu zinashindana, hawataki kuoa. Yaani ni kama wanasomea upadri. Kama umekaa na mtu hajaoa, mwambie oa. Mwambie unyakuo unakaribia. Utanyakuliwa uende na ndevu mbele za Bwana. Hujaacha hata alama. Haleluya. Kanisani tumekuwa na mapadri kibao yani. Mapadri hawaendi seminari tuko. Haleluya. Maandiko yanasema time ambayo Daudi anafika uwanja wa vita ndio time Goliath anatokea eneo la tukio. Hizi ni timing za kiungu ambazo waga zinafanyika kwa watu ambao wanamjua huyo Mungu. Angalia kilichotokea. Biblia inasema baada ya jamaa kutokea pale, na aka kajamaa ka Daudi kanasema mimi nimesikia mara moja ila nina uwezo wa kupiga hilo raia. Kuna vikao kadhaa vikaendelea pale. Swali la msingi nataka nikuulize mtu wa Mungu unayesoma maandiko, ni wapi tuliwahi kusoma kwenye Biblia ya kwamba Daudi aliwahi kuwa mwanajeshi kabla au alipitia mafunzo ya kijeshi ambao walioko vitani waliyapitia? Hakuna. Maandiko yanasema aliwahi kupewa mavazi na Sauli ya kwenda kupambania, yani madudedude ganga ganga, ili akibutuliwa pasiume sana, akavalishwa. Biblia inasema akajaribu kutembea hawezi kwa sababu hajawahi pita kwenye hayo mafunzo, lakini ndani yake anayo prayer bank ya maisha aliyoyaishi kabla ya kukutana siku hiyo na huyo Mfilisti. Hiyo prayer bank ndani yake ilikuwa inamtosha yeye kupigana na huyo adui. Ndiyo sababu alikuwa na ujasiri. Sasa mimi naweza kupigana ila siwezi kutumia haya makitu mmenivalisha. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kuna mazingira utafika, Mungu anakupa uwezo wa kufanya hivyo vitu ambavyo kuna watu wamesomea hawawezi. Inawezekana. Inawezekana. Daudi hajawahi kupiga push up, hatujawahi kusoma kwenye maandiko. Hajawahi. Au wewe uliwahi kusoma sehemu Daudi akaruka tik-taka tatu za kijeshi? Hamna. Lakini ametokea mbele ya Goliath. Halafu angalia maneno yalivyo matamu ambayo kajamaa kalitamka kabla ya kumpiga ile. Halafu ulinganishe na haya ambayo Elia ameyasema. Unajua kuna wakati hizi vita msakizie mshua. Wewe kuna wakati fanya kama sio wewe. Kajamaa kakasema hivi. Kakasema leo hii Mungu uliyemtukana ndio, yani sio anapigana na yeye, ndiye huyo atakaye kupiga kupitia mimi. Yani mimi natumika tu kama chombo, lakini unapigana na mwenyewe uliyemtukana. Sasa mshua akiangalia gabato zaidi sasa, kweli ngoma hii, hao wote hao maneno wako hawajajua. Hii unachokoza mbingu ili zishuke kupigana kwenye hiyo show. Unapita kwenye ndoa inakusumbua, mume haeleweki, anakupasua kichwa, msakizie mshua. Msakizie mshua, mwambie huyu mume ambaye kila siku anarudi amelewa, kila nikifanya hiki haiwezekani, huyu anaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa Baba shughulika naye kupitia mimi. Usikie show yake moja tu, moja. Atakuja kanisani huko. Moja. Wewe unataka upambane na ndoa kwa style za kufundishwa kwenye our inspiration. Kuna wamama wanafunda wamama. Ndio unataka kuitulize ndoa yako eti kwa kufunda. Mume anavyorudi, tafuta kanga ya zamani, vaa, ambayo sio mpya. Nonsense. Wewe ndani yako kuna uwezo zaidi ya hivyo vyote wanavyovisema sema hao. Unaweza kuvitumia hivyo na ndoa ikarudi kwenye mstari. Wakakuuliza umefanyaje, ukasema muulizeni mshua, mimi sio mimi niliyefanya. Biblia inasema Daudi aliposema hayo maneno, mbingu zikasema, oh, tunaingia kwenye shughuli, basi hamna shida. Ndio sababu maandiko yanasema kajamaa kakaokota mawe matano. Biblia haisemi yale mawe kaliyapeleka kwa nabii yaombewe siku 5, au yalikaa sijui kwa mtume akayanenea nguvu. Mawe walikuwa wanayakanyaga siku zote, wanapita hapo hapo. Kenye kakasema haya haya wanayoyakanyaga siku zote, haya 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 nayatumia, kwa sababu haya sio issue. Issue ni mshua anayeenda kupambana na hiki ni kisababu tu cha kumfanya yule adui aanguke. Hivyo visababishi we tayari unavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama watu wa Mungu mnanielewa. Mungu anatutengenezeaga timing za namna hii ili vitu vitokee. Uliwahi kusoma kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Mordekai na mtu mwingine anaitwa Haman. Biblia inasema Haman alipanga kumuua Mordekai. Ametengeneza na limti nyumbani kwake la kwenda kumuulia jamaa. Asubuhi na mapema Jamaa amefunga safari, anaenda kwa mfalme kuomba kibali cha kumtundika Mordekai. Lakini maandiko yanasema usiku wa siku hiyo mfalme hakulala, akasema nileteeni kitabu cha kumbukumbu. Kikaletwa, akaona story ya Mordekai. Aliwahi kusaidia tukio la uhalifu lililotaka kufanyika kwenye nyumba ya mfalme. Akasema huyu mtu aliwahi kupewa zawadi gani? Wakasema hajawahi kupewa. Wakasema very good. Nani amefika ili eneo la jengo la mfalme mwenye cheo cheo? Asubuhi na mapema. Alafu hiyo hiyo asubuhi na mapema ndio Biblia inasema lihama limeenda kuomba kibali asubuhi na mapema. So wapambe wakachungulia wale, usijua hata mfalme anakuwa na chawa, sema chawa wa mfalme. Chawa wa mfalme kuchungulia nje, wanamuona Haman ameshafika. Akasema bana mzee nje yuko Haman. Akasema muiteni chapu aje. Na Haman anavyoitwa akasema ashukuriwe Bwana, nilikuja nataka nimuwahi mfalme nimuombe kibali cha kuingia kwake ili niombe nafasi nikamtundike. Ameshaniita, acha nikakamilishe tukio. Haleluya. Angalia. Huyu anaenda kuomba kibali cha kumtundika. Huyu mfalme upande wa pili anatafuta mtu wa kumsaidia kumpromote mtundikwaji. Sijui unanielewa? Yaani mfalme anajiuliza, nataka nimpromote huyu Mordekai. Nataka mtu yoyote mwenye mamlaka hapa ni mtume kumfanya huyu dogo ajulikane leo. Alafu huyu anayeitwa sasa kuja kufanya hiyo shughuli amekuja ameshaweka na limti la kumtundika mtu, ya kwamba nikaombe kibali, si nitangaze kwa jina la Yesu ya kwamba kila anayekusudia mabaya juu yako mwana wa Mungu, huyo huyo atatumika kukupromoti, kukuinua sehemu fulani kwenye maisha yako. Haijalishi wanatamani uadhirike, wanatamani uangamie, wanatamani ufukuzwe kazi, Bwana atawatumia hao kubeba memo kumpelekea mkurugenzi ili wakuajiri kwenye hiyo department. Wanaoelewa waseme amen. Haleluya. Maandiko yanasema kajamaa kanaenda akasema, bwana mfalme, shikamoo, habari ya asubuhi. Sijui alimsalimiaje hii tunakadiria. Mungu jirani akwambia kusema shikamoo ila tunajiongeza. Haleluya. Unajua kuna wakati watu wengine wako rohoni mpaka sasa, shikamoo imeandikwa wapi? Sasa bwana Kama umesoma theology kuna somo linaitwa hermeneutics. Ni principle of biblical interpretation. Haleluya. Tukienda chuo tunajifunza somo linaitwa hermeneutics. Hebu sema hermeneutics. Ndio hii sasa, usinibishie. Haleluya. Niliishia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema jamaa amemsalimia mfalme, alafu kabla aseme hoja yake, mfalme ndio anatoa hoja. Anasema eti afanyiwaje mtu ambaye ameubariki moyo wa mfalme? Na yeye kwa kielele chake akajua hakuna yoyote ambaye amemfanyia vizuri mfalme zaidi yangu. Kwa hiyo likaanza kupanga vitu. Likasema cha kwanza apewe ile farasi anatembelea mfalme, ile yenyewe ile apewe hiyo. Akasema cha pili mavazi, ya tatu pete. Kaorozesha mavitu vitu, kwa sababu linajiorozesha, si linajua ni vyake, si linajua lenyewe ndio linaenda kutesea. Likaorozesha, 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 vikajaa. Alafu mfalme akasema very good, sasa lisipungue neno hata hili hata moja katika hayo uliyosema kwa Mordekai. You can imagine hiyo sura ya Haman. Unajua huwezi kumhoji mfalme why? You know, kile kinafuata ni kule kuloana bila maji. Yaani kwa kifupi labda jamaa alihisi hajasikia vizuri, ila kama kasikia. Na mfalme hawezi kuwa watu wawili pale pana wapambe wake. Tufanye aliogopa kumuuliza mfalme, atakuwa alikubaliana na hiyo hoja kwamba sawa bosi. Alafu akasogea kwa mtu anayemudu. Hivi yeye amesema afanyiwe nani? Akamwambia ndio yule Mordekai. Mordekai huyo huyo wa getini. Na maandiko yanaongeza anasema akateuliwa yeye pia kuwa pale mbele ndio mpiga debe kama jamani utulivu, utulivu, kuna mtu anakuja. Utulivu. Unajua kuna wakati unasoma maandiko unasikia la. Ni maombi yangu mbele za Mungu. Watu wote wanaosimama kinyume na wewe, Bwana awafanye wawe chawa wako. Inawezekana kwa jina la Yesu. Wamesema hautaolewa, watacheza step pale wakati unaingia. Watakaa pale mbele na kwambia wanapiga step, yani zile za kuangalia na kumrushia maua bibi harusi waliyemwambia hataolewa. Inawezekana kwa jina la Yesu. We baki magotini. Siri yako iko huku magotini. Siri yako iko kwenye hizi siku 40. Msii Bwana juu ya jambo unalotaka afanye ndani ya siku 40. Halafu apia siku moja kama Elia ukatamke ya kwamba itakuwa na itakuwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema Elia alipotamka mbingu zikathibitisha. Loki zote zikafungika. Hey!
Shughuli miaka 3.5 hamna mvua. Maandiko yanasema Ahabu na wapambe wake wakamtafuta Eliya ile mbaya wakamkosa. Alafu siku ya siku chuma kikarudi mjini. Kikakutana na dogo mmoja, akamwambia dogo, sikiliza, mfalme yupo? Akasema yupo. Jamaa anasema hivi wewe ni Elia? Sasa ndio mimi, unione. Akasema tumekutafuta. Sasa unapoteza muda. Kamwambie mfalme tukutane, kama hapa anasema tukutane uwanja wa Sokoine. Mwambie mfalme tukutane uwanja wa Sokoine, na jambo pale. Ukisoma andiko anasema kale kajamaa akasema, ndugu yangu Elia, mimi nitauliwa. Tumekutafuta hatujakupata. Hakuna sehemu tumeenda kukutafuta tumekukosa. Lakini leo nikamwambia mfalme, nikienda kumwambia mfalme afu huku uyeyuke upotee kama ulivyopotea miaka hii mitatu. Si mimi nauliwa. Akasema kamwambie mimi sipotei. Haleluya. Muda hautoshi kuzungumzia hii story, lakini habari inasema baada ya kajamaa kupeleka taarifa, mfalme akakubali, wakaenda eneo la tukio. Wakiwa eneo la tukio, Elia anataka kuthibitishia nchi ya kwamba huyu Mungu mnayemwabudu sio Mungu wa kweli. Kwa macho muone ya kwamba huyu sio Mungu. Na akisema maneno hayo mbingu zinasema hii imekaa vizuri. Maandiko yanasema akasema basi tufanye jambo hapa. Kama nyinyi mnaamini Baali ni Mungu, mimi nilisema isinyeshe na huyo Mungu anayeleta mvua haikunyesha. Sasa nasema hivi, tujenge madhabahu hapa. Alafu Mungu atakayejibu kwa moto, maana kwa maji Mungu wenu ameshindwa. Huenda this time akaja kama moto. Atakayejibu kwa moto, tuanze kumwabudu huyo wote. Baali akishusha moto, mimi leo naanza kumwabudu Baali. Akishindwa, Jehova akijibu kwa moto, nyinyi mnamwabudu Jehova. Yale maandiko pale yanasema jamaa wakasema hiyo imekaa vizuri. Maneno hayo ni maneno mazuri, wakajibu. Alafu madhabahu zikajengwa. Biblia inasema zilipojengwa akawatanguliza wao. Kuna wakati adui unamtanguliza na basikeli ya mbao. Haleluya. Unamtanguliza hivi na basikeli ya miti, kwa sababu ndani yako unajua kabisa ushindi huko. Biblia inasema watashindana lakini hawatashinda. Kushindana mwanangu, lazima ushindane. Usitake Mungu akufanyie wewe umekaa umeweka mguu juu. Mungu afanyage kazi hivyo. Anasema upitapo katika maji mengi hayatakugarikisha. Kupita lazima upite. Haleluya. Shadrach, Meshach na Abednego wanamtetea mwana, lakini waliingia kwenye tanuru la moto gaja. Kuingia lazima uingie. Issue ni moto hautakushinda, kwa sababu hautakuwa peke yako ndani ya moto. Mapito unayoyapitia ni kweli mapito, ni kweli umeokoka. Shida ni moja tu, mapito hayo hayatakumaliza. Yanakukomaza ili watu wamjue Mungu wako mara mbili ya hivyo ambavyo unawaambia. Kuna mtu anakuja anambia mimi pastor pale church, pastor naomba nikusimulie. Nikasema yeye niambie mwanangu. Yaani baba. Unajua naitwa baba, haleluya. Yaani baba. Nikasema niambie mwanangu. Naishi ungejua. Nikasema ni nini? Sema yani baba napita kwenye mambo mazito. Sasa mimi mtu akiniambiaga hivyo najua tu. Unajua kuna zile kauli za kilokole, haleluya. Unajua hii neno hili, yani unajua ninapopita. Ukisikia mtu yani ninapopitia mpendwa, ujuage hiyo ndiyo anazungumzia, unaelewa vizuri sio? Lakini kimtani mtani mwana, unajua anapopitia mtu, oh, wapi unapita tuongozane? Yani unajua kimtani haileti maana yote. Ila kichachi mtu akwambia yani ungejua ninapopita, ujue yani ni kuna show fulani anaiface. Haleluya. Sasa mimi nikamwambia mwanangu, nikasema mbona unakonda wakati umeshasema wewe mwenyewe hilo neno? Kumbukeni yoyote anayekuambia napita kwenye wakati mgumu, kumbuka haujasema unaishi. Unafanyaje? Kupita pita. Yaani mguse jirani yako mwambie kwenye kupita pita tu. Maana sio unahamia hapo, wewe unapita. Uliye na Yesu unapita kwenye mapito magumu, lakini wasio na Yesu ndio wanahamia, wanakaa, wanashusha nyavu hapo. Ninatangaza kwa jina la Yesu uliopo kwenye ibada hii, hakuna mapito utakayopitia na ubaki hapo. Lolote linalokuja mbele yako unapita. Hebu sema ninapita kwa jina la Yesu. Haleluya. Kila mtu kuna sehemu anapita. Mchungaji kuna sehemu anapita. Maaskofu kuna sehemu wanapita, lakini hatukai. Tunapita tu kwenda upande wa pili. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukianza hapa kushindana mashuhuda ya kupita, kuna mtu utasema mimi sina mapito. Lakini ukituona hapa tunavyosifu utajua. Mtu anakupiga step ya mguu gidi gidi ga gidi dudu, unasema yani hao wenzetu hawajai kupita hata kwenye mapito. Ona, yani muda wote yani masebe. Sasa mpe mic mwambie share na sisi testimony kidogo ya maisha yako. Usikie kama wamama hamjachukua handkerchief. Mnajiuliza hivi ni huyu kweli? Kwa nini? Kwa sababu ana ujasiri wa kujua ninapita kwenye mazingira haya, lakini kuna sehemu natokezea. Kule ninakotokezea sio kwa kawaida. Kule ninakotokezea kuna ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema Elia akasema tuite moto, anzeni nyinyi. Maana angeanza yeye, si shughuli ingeshaisha.
Bwana Yesu asifiwe. Wangesema mwambie Mungu arudishe moto juu na sisi tuite tuone, shughuli ingechelewa. Akasema iteni nyinyi. Maandiko yanasema wakaanza kuita moto, wapanga makuni, weka na ng'ombe juu, ita ita ita, hakuna moto, hakuna, mpaka jua linakaribia kuzama. Akasema jamani, ngoja kidogo na mimi nifanye yangu. Haleluya. Maandiko yanasema jamaa likachukua, limepanga madhabahu yake, weka na ng'ombe juu pale, afu likawaambia raia, hey, naweza kupata maji mapipa 4. Sema hiyo ni biti, unapiga mkwala. Haleluya. Ili kuni ziwake inabidi ziwe kavu. Haleluya. Ndio zinawaka kwa urahisi. So jamaa anajaribu kucomplicate problem, yani iwe ngumu zaidi. Anasema mapipa 4 ya maji. Sasa vijamaa si vilishashindwa. Unajiuliza kwenye maandiko anasema aliyebaki anamwamini Jehova ni peke yake, lakini amezungukwa na watu ambao wanamwamini Mungu Baali. Sasa unajiuliza aliyekuwa anawatuma na wakaleta maji ni wakina nani? Yaani wale wale raia wa Mungu Baali, kwa sababu Mungu ashagoma, wamefanyika chawa wa nani? Wa Elia. Sasa maji mapipa mangapi? 4. Twendeni jamani tusaidiane. Wakabeba maji. Na ngoja nikwambie neno hili uelewe. Hivi mkumbuke wakati haya yanatokea ni jamaa alikuwa amepiga loki mvua miaka 3.5. Maji ni bidhaa adimu. Mapipa 4 yanatoka wapi? Walichanga vibakuli na vibakuli, vikombe, visado, nini. Jamani leteni, jamani amesema mtumishi. Natangaza kwa jina la Yesu. Kuna watu watapiga donation ili wewe uende viwango vingine. Watachanga ili vitu vyako viwezekane kwa jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Mwanangu, si unataka kuoa? Unaona kama watu wanasubiri subiri kutoa michango. Bwana ataruhusu hadi maadui walete michango ili litimie kwa jina la Yesu Kristo. Maana ndoa ni mpango wa Jehova. Sema amen. Wakaleta mapipa 4 waliochanga, akasema mwaga juu ya hizo kuni. Mapipa 4 akamwaga mwaga, pakaloa. Jamani kacheka sasa. Piga 4 tena. Jamaa akasema jamani haya 4 yenyewe tulivyoungaunga tena nataka 4. Lete 4. Wewe mbakiza, mimi nibakiza ndoo mbili, wewe moja lete. 4 tena yakaletwa, yakamwagwa. Biblia inasema walipomwaga 4 ya pili yakawa 8. Jamaa likaangalia likasema hapajaloa vizuri. 4 tena. Yaani wakamwaga mapipa 12. Kuna yule mjamadi ameimba kwenye nyimbo. Wakamwaga maji mara ya kwanza, gwingwi ndidididi. Wakamwaga maji. Hey. Piga raundi 3 za mapipa 4 ni mangapi? 12. Biblia inasema madhabahu ikawa chapa chapa. Imeloa. Alafu baada hiyo madhabahu kuwa hivyo, ndio jamaa sasa anamsakizia hiyo show Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anajua huyu Mungu sio wa kupiga kuni kavu. Haleluya. Mungu wetu ana uwezo wa kuunguza kuni mbichi. Usifikiri Mungu anaweza tu kufanya vitu vyepesi vyepesi, vitu virahisi. Yale magumu ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, Jehova anasema hayo amewaandalia wewe ulio kwenye ibada ya leo. Usiombe Big G, Big G waachie watoto. Mambo ambayo hujawahi kuyakadiria. Haleluya. Kuna vitu nyinyi ukanyang'anya hivi mna testimony za kutosha. Hivi fikiri mchungaji wenu ni mkurugenzi wa Targets Tanzania. Yaani utaona hii tarehe moja hapa. Mama hapa, Mheshimiwa Rais, chuma hapa. Huyo ndio mchungaji wako. Halafu wewe umekaa unashangaa, yani uelewi vile Mungu anatendaga hivi vitu. Jiambatanishe na huu upako. Ndio maana mimi niko bene bene. Naambia baba, hii anointing naitaka. Haleluya. Hey, nataka anointing nzito za namna hii. Naongozwa na mkurugenzi mchungaji, yani mimi kwanza afu na mchungaji ambaye yani Bwana akumpa fungu la kujisikia. Haleluya. Yani imagine mimi Masanja Mkandamizaji niwe mkurugenzi. Acha mambo ya target. Tafuta kakitu tu kengine. Jiulize tembea yangu. Initembea yani kawaida hivi na hivi. Huyu mkurugenzi mnakaa naye pale kwenye gogo mnajadili vitu, mkurugenzi unaonaje sasa wiki hii dade? Yani hanaga shida. Naongea vitu ambavyo mnavijua maana ni baba yenu. Haleluya. Sisi ambao tunapata nafasi ya kukutana naye mara moja moja tunataka kujiambatanisha na hii anointing. Mtu anaona vitu vikubwa mbele, mtu ambaye nchi inamjua. Nikisema nchi mnaelewa nasema nini, si ndio? Nchi inamjua. Alafu wewe unakaa tu utafikiri mtu wa nyongeza. Mguse jirani yako mwambie kaa mkao wa kisasa. Maandiko yanasema lijamaa, tunapomaliza maandiko yanasema lijamaa likamwambia Bwana, hawa nataka leo waamini ya kwamba wewe uko, na hawa kuanzia leo wakujue wewe. Biblia inasema moto ulioshuka Haukuunguza kuni. Mpango ulikuwa au bato ilikuwa tu kuni ziwake moto, moto shuke uunguze hizi kuni. Mshua aliposhuka hakuanza tu na kuni. Juu ya kuni kulikuwa na ng'ombe. Biblia inasema ikapigwa kuni, alafu Mungu akacheki namna akasema pamebaki baki hapo pana mawe. Mungu akasema mawe, sio mawe, moto ukala mawe. Akacheki hasira ya Mungu imeshuka, palikuwa na maji yamezagaa. Alafu ikacheki la mwisho sasa palikuwa na mavumbi. Hebu sema mavumbi. Yaani unajua vimeisha vya kufagiliwa. Alafu mshua akaona bado pana vumbi vumbi hapa, acha niwapigie deki ya mbinguni. Yeah! Maana wane Mungu akishuka kwenye namna hiyo, hivi ni shida gani bado inabaki juu yako? Anapukutisha tu. Yaani unaelewa? Kwa sababu mtu si unajua mimi yani kwa kweli ningeweza kupata hiki, lakini najua hata nina mpango mwakani nifanye hiki, de. Hivyo vyote unavikusanya kwenye kundi moja. Mshua akishuka anasambaratisha. Alafu ukiinuka hapo matestimony tu mbele za watu. Unasikia kama mtu kanakuja hakana shape hata ya kutoa ushuhuda, kanakuja mbele ya kanisa, haleluya, namshukuru Bwana. Yaani mnamwangalia mnasema Bwana umewezaje? Sisi tulijua ndio tunaanza. Hii ndio maana mimi nakaga naambia watu nikiwa mchungaji sasa kuna watu wanakwenda anawezekanaje kuwa mchungaji? Hey, huyu ni mchungaji. Ndio huyu sasa. Unafanyaje? Ndio mchungaji. Haleluya. Hata kama watu wanaona ufanani, lakini unafanyaje sasa? Ndio hivyo, ndio neema umepewa. Haujai kuona kuna mtu anakuja kutoa testimony ya ndoa hapa, tunamshukuru Mungu tumemaliza honeymoon. Yaani unamwangalia, mnasema tulijuaga wanaoolewa ni figa namba 8. Huyu imekuwaje? Yaani kwa kweli haujai kusikia watu sasa, kwa kweli kijana ni handsome lakini bibi harusi. Hujai kusikia maneno hivi? Kwa nini? Wao kwa akili zao wanafikiri wanaopaswa kuolewa ni watu wa type hii. Mpango wa Mungu tofauti na watu. Anasema mawazo yangu sio mawazo yenu, njia ninazowapitisha watu wangu sio njia zenu. Natangaza kwa jina la Yesu, uliopo kwenye ibada ya leo, umeomba maombi mengi ya kutosha na unaweza wa kuamuru vitu vitokee. Anza kutumia prayer bank yako kuamuru vitu vitokee. Biblia inasema Elia akatumia prayer bank yake kuamuru mvua isinyeshe na haikunyesha. Nimalize kwa kukuambia prayer bank inaishaga. Haleluya. Prayer bank inafanyaje? Inaisha. Ndiyo sababu ile nguvu ambayo Elia aliitumia kufunga mvua, alitamka mvua ikanyamaza. By the time anataka inyeshe, uliona show aliyoipitia? Uliona? Weka hapo mwanangu, weka hapo, weka hapo. Hiyo mstari huo ndio huo wa mwisho. Weka Wafalme wa Kwanza 18:42. Tumalize na hilo neno la mwisho. Uone show ya kuirudisha. Kwa lugha nyingine, alishatamka pale kuzuia mvua ikatulia. Nao inabidi mvua inyeshe. Si alisema kwa neno langu? Mbona hakusema siku ile? Sasa manabii wa Baali tumeshawaua na nini, mvua nyesha. Mbona hakusema hivyo? Time ya kurudisha power bank imekata. Maana alikuwa ametamka mambo mazito, power bank imeshuka. Nao inabidi arudi kwenye prayer tena. Ndiyo maana maombi yanapaswa kuwa maisha yako yote. Uwe mtu wa maombi, kwa sababu kuna vitu utaamuru, hiyo prayer bank inashuka. Angalia. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmel, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Pandisha tena mwana wane. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa ukatazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Naye akanena, nenda tena mara saba. Yaani huyu mtu sasa kumbuka wakati wa kufunga ile mvua hakuna round ile, alifunga mara saba. Mara moja tu. Pa! Mbingu zikaheshimu. Nao inabidi inyeshe. Biblia inasema jamaa akarudi mlimani, akaomba, akalala kifudifudi, ikashindikana, akalala kichwa mpaka magotini, yani hivi, ngoma hamna. Anamwambia kijana wake, hebu kacheki nje kama kuna wingu. Anatoka nje dogo kucheki, ambia mzee, hamna kitu. Omba, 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 kacheki lwa pili. Hakuna. Mara ya saba. Dogo akatoka kuchungulia hivi, akaona wingu kama kiganja cha mkono. Akamwambia mzee, hamna kitu, ila Kuna kawingu kama kiganja cha mkono. Alipotamka hiyo tu, Biblia inasema chuma kikainuka maombi. Kikasema sasa twenzetu nyumbani, kitu kimeeleweka. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, umemsihi Mungu juu ya mambo mengi makubwa yatokee kwenye maisha yako, na hayo mambo hayajatokea kwa ukubwa uliotamani, lakini kuna kadalili fulani kameonekana somewhere. Kuna sehemu wamekupa appointment ya kwenda kwenye interview juu ya kazi, ka ofisi fulani ka kawaida. Hiyo ni dalili ya mvua kubwa juu ya maisha yako. Usidharau ka alama kadogo ambako Mungu anakuonyesha leo, maana mpango wa Mungu ni kuachilia mvua ya baraka juu yako. Maandiko yanasema walipoona hako tu kawingu, akamwambia tuondoke, na walipoondoka kwenye maombi wanarejea mjini, mvua iligonga sio ya kawaida. Inawezekana kwa jina la Yesu tukitumia zile hazina ambazo tumemuomba Mungu kwa muda mrefu kwenda kuamuru vitu vitokee, na vitatokea. Issue ni kwamba usipoamua kutumia hiyo hazina, hazina inabaki, inatulia, inakusubiri wewe. Ukiamua kutumia is up to you, usipoamua pia is up to you. Karibu nyumbani mwa Bwana. Simama kwa miguu yako tumshukuru Bwana kwa ajili ya ibada ya leo. Thank you Jesus. Praise team, tafadhali.